Shalom shalom. Huu ni wakati mwingine umempendeza Mungu, na kwa nyakati tofauti tofauti nimekuwa nikikuletea masomo au mafundisho mafupi ya maombi. Maisha ya maombi ni maisha muhimu sana kwa Mkristo. Ndani ya maombi ndipo tunaongea na Mungu. Kwa njia ya maombi ndipo tunapata kupigana vita, na ndani ya maombi ndio kuna baraka tunazoweza kuzihamisha kutoka ulimwengu wa roho na tukaziona katika ulimwengu wa mwili. Mimi ninaongea nawe ni Chief Apostle Mtalemwa. Leo nataka tuangalie mambo muhimu ya kuzingatia baada ya maombi. Baada ya maombi watu wengi hukosea sana. Baada ya maombi watu wengi hudhani wamemaliza kila kitu, na hivyo kuyaacha mambo ya msingi ya kuzingatia ambayo yangeweza kuwasaidia kujibiwa vizuri ama kwa kujibiwa haraka. Mtu anaweza kuchelewesha muujiza wa maombi yako kwa kutozingatia mambo haya nitakayokufundisha, au unaweza kabisa kuyafanya maombi yako yasijibiwe kwa kutoyazingatia haya mambo muhimu. Na katika masomo mengine huwa nafundisha kuna mambo ya kuzingatia kabla hujaomba. Haya ni maandalizi muhimu unayotakiwa kuyafanya muhimu, na ni ya kiroho, mengine ni ya kimwili, unaotakiwa kuandaa mwili na kuandaa roho na nafsi kabla ya kuomba. Lakini kuna mambo mengine ya kuzingatia wakati sasa maombi yanaendelea. Haya huwa nafundisha mambo muhimu yanayoambatana na maombi au naita viambata vya maombi. Lakini leo nitaangalia hii sehemu ambayo inasema mambo ya kuzingatia baada ya maombi. Baada ya maombi inamaanisha nini? Umekuwa labda na program ya maombi, unasema nimekuwa ndani ya siku 7 za maombi, nimekuwa ndani ya siku 3, 5, nimekuwa ndani ya siku 14, au nimekuwa na maombi ya masaa 12. Inatokana na ratiba yako ya maombi. Wengine wana maombi marefu ya siku 40. Inategemea na ratiba yako ya maombi. Unapokuwa umemaliza sasa kwamba umeweza maombi na kusema amen, kwamba na hiwe hivyo kama nilivyoomba, kuna mambo muhimu sana ya kuzingatia. Nadhani hili ni somo muhimu sana kwa Kristo. Hili ni somo nzuri sana kwa waombaji ambao baada ya kuomba adui huwa na namna nyingi za kuharibia maombi yao na hivyo kutopokea majibu. Nitakuwa na mambo manne tu kwa sababu ya masomo yangu haya nayafanya kwa mafupi ili kila mtu awe na nafasi ya kusikiliza kwa urahisi na kwa wepesi. Kwa hiyo nitakuwa na maeneo manne ambayo ni muhimu zaidi ya kuzingatia unapokuwa umemaliza maombi. Jambo la kwanza la kuzingatia, nitayataja yote kwanza. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kuabudu, yani worship. Jambo la pili la kuzingatia ni ukiri chanya wa wazi. Nimepata Kiswahili hicho, lakini hasa hii inatokana na somo langu ambao naita PPC. PPC yani Public Positive Confession. Kwa hiyo jambo la pili ni ukiri chanya wa wazi. Jambo la tatu ni tendo la kuchagua. Tendo la kuchagua nitaifafanua baadaye. Na jambo la nne ni kutoa sadaka. Haya mambo manne ni sio mambo manne tu kwamba ndio hayo, lakini ndio mambo main, ndio mambo muhimu sana ya kuzingatia baada ya maombi. Nianze kuchambua jambo la kwanza. Jambo la kwanza la kuzingatia baada ya maombi ni kuabudu, yani worship. Worship hii inayozungumzwa au maabudu haya ni maabudu yaliyobeba kumuinua Mungu, huku ndani ya akili yako, ndani ya mawazo yako ukiwa umebeba dhana nzima ya maombi uliokuwa ukiomba. Unapokuwa unamuinua Mungu katika maombi haya, kwa mfano tuseme ulikuwa unaomba Mungu akufungulie mlango wa Injili. Ulikuwa unamuomba Mungu akufungulie mlango kama alivyokuwa akiomba Mtume Paulo, Mungu akufungulie mlango wa kuhubiri Injili au kuifanya huduma yake mahali fulani. So unapokuwa umemaliza maombi yale na unakuwa unaomba ukiwa unamuona Mungu rohoni, au ukiwa unatengeneza picha au unaweka image ya Mungu anayeokoa. Unaabudu kumuona Mungu anaenda kuponya watu. Unaabudu unamuona Mungu anaenda kuwafungua na nguvu za giza. So maabudu yako yawe yanaendana na ile dhana nzima ya maombi yako. Au kwa mfano ulikuwa unaomba juu ya kupata mtoto. Unapokuwa unaabudu sasa na kumshukuru Mungu kwamba tayari amekutendea, au una imani ya kupata ulichokuwa unaomba, dhana nzima unapomuinua Mungu unamuona ni Mungu Awapaye watu watoto. Unakuwa unamuona ni Mungu aliyempa mtoto Sara. Unakuwa unaabudu, una figure out ni Mungu aliyempa mtoto Rebeka, ni Mungu aliyewapa matasa. Hata kama kuna watu unaofahamu ndo watu wako kwenye image. Ni Mungu anayetenda matendo makuu. Ikiwa labda ulikuwa unaomba maombi na unakutana na tabu, una kesi, una mambo mazito katika maisha, the moment unamaliza maombi yako unakuwa unamuomba Mungu. Sasa maabudu yako yanakuwa yanaelekea kumuonyesha Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, Mungu aliyewapigania Wanaisraeli, Mungu aliyetenda mambo makuu ya kibiblia na mambo mengine au kuzunguka ambayo umewahi kuyasikia au kuyaona kutokana na shuhuda za watumishi wa Mungu. Kwa hiyo maabudu ni kitu cha muhimu sana ambacho kwangu mimi ni kitu cha kwanza ambacho natakiwa kifanye baada ya kuwa umemaliza maombi, na sio maabudu ya dakika 5 au saa moja, ni inakuwa ndani ya moyo wako. Wakati mwingine inawezekana hata usiongee watu wakakusikia, hata usiimbe watu wakakusikia, lakini ndani unakuwepo wimbo wa sifa, wimbo wa kumuinua Mungu, nyimbo ambazo zinalenga matendo makuu. Na hapa uwe very very careful, uwe selective kwenye nyimbo. Nitakuja niongelee hili baadaye. Lakini tunaweza kusoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 19. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 19. Neno la Mungu linasema, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Hili neno wakasali, ukiangalia katika tafsiri ya Kiingereza anasema they worshipped before the Lord. They worshipped. To worship ni ile maabudu, wakaabudu mbele za Bwana. Neno kusali inapotumika ni tofauti na kuomba. Neno kusali inapotumika katika Biblia linakuwa linatafsiri neno la Kiingereza worship, worship. So hao huyu ni Hana katika Biblia ambayo tunamfahamu aliyemzaa Samueli, ambaye alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, na yeye alikuwa akilia mbele za Mungu. Na alipokuwa akilia katika hekalu, alikuwepo kuhani mkuu anaitwa Eli, ambaye kipindi kile alitumika kama kuhani, lakini pia alitumika kama nabii wa kipindi kile. Na wakati Eli anamwangalia, mwanzoni hakumuelewa, lakini baadaye akaja kumuelewa na akambariki, akamfanyia declaration au akamfanyia prophecy, akamfanyia unabii, akamwambia, kwa ninavyokuona wewe mwanamke, kwa ulivyoomba tayari mbingu zimejibu, enenda kwa amani, Mungu na akujalie haja yako. Anamhakikishia kwamba Mungu anaenda kukujalia haja yako. Lakini angekuwa ni mtu wa leo ambaye leo umemwambia kwa uhakika na anakuamini wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Watu wengi wa leo, sio kila mtu, lakini watu wengi wa leo baada ya kumwambia Mungu anakujalia haja yako uliokuwa ukimwomba, atatoka hapo ataanza tu kufurahi, atatoka hapo atalala, atatoka hapo atakula, ndio, lakini hatakuwa na time ya kumshukuru Mungu. Lakini maandiko yanasema kesho yake asubuhi huyu mtumishi wa Mungu Hana, maandiko yanasema katika mstari ule wa 18, naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, uso wake haukukunjamana tena. Sasa siku iliyofuata asubuhi, ambao ni mstari wa 19, wakaondoka asubuhi na mapema, that was a next day, wakasali. Neno wakaondoka haina maana walienda nyumbani, no, no, no. Before they left, wakasali mbele za Bwana, ambao kwa Kiingereza anasema they worshipped before the Lord. Kwa hiyo ni maambatano ya kwanza ya maombi, au jambo la kwanza la kuzingatia unapomaliza maombi, yao ya kawaida au ya mfungo, abudu, piga magoti, onyesha tendo la kuabudu, funga chumba chako, nenda sehemu, jitenge, abudu. Niseme juu ya nyimbo, chagua nyimbo zinazomtukuza Mungu, usichague evangelical song. Kuna nyimbo ambazo ni worship songs na kuna nyimbo ambazo ni evangelical songs. Na kuna hizi evangelical songs ni zile nyimbo zinazomhubiri Yesu Kristo. Kwa mfano unaweka wimbo ambao unasema wale watu ambao mnaishi katika maisha labda haya na haya hamtaona ufalme wa Mungu, au wale watu ambao hamjaokoka mko mbali na neema ya Mungu. Ni maneno mazuri kabisa, lakini hayafai kwa wakati huu. Huu ni wakati wa worship. This is a time to worship.
Na kuna nyimbo nyingine ambazo ni tunaita encouraging songs. Kazi yake ni ku-encourage. Ni nyimbo za encouragement. Encouraging songs hazifai wakati huu. Haziabudu. Nyimbo za evangelical songs, yani nyimbo za uinjilisti zinamlenga mwanadamu abadilike. Nyimbo za kuencourage zinamlenga mwanadamu ajisikie vizuri. Ni nyimbo nzuri zote, lakini hazifai wakati huu. Nyimbo hizi zinazofaa wakati huu ni zile zinazoenda juu, zinazomtaja Jehova, zinazomtaja Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu atendaye makuu, Mungu aliye mkuu na zaidi ya wakuu, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuweko, yeye ambaye ni niko, yeye ambaye akizungumza jambo lake ni mwisho, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, yeye asiyepingwa, akiamua kutenda utenda, ushusha radi na kuyapiga yaliyo ya adui, na palipo na uvuli wa giza umulika mwanga na pakawa mchana. Yeye ubadilie usiku na ukuwa mwanga, abadilie giza na likawa mwanga. Yeye abadilie mauti na ikawa uzima, aondoe magonjwa na ikawa uzima. Maneno yamtukuze Mungu, yamtaje Mungu, yalitaje jina la Yesu Kristo. So nyimbo kama hizo ndo nyimbo ambazo tunatakiwa kuweka wakati huu. Hakikisha unapomaliza maombi usivamie vitu vingine kwa haraka na kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Do not depart from the presence of God. Do not depart early. Hebu endelea kukaa tari. Biblia ndio maana nasema hivi, nanyi mtaisubiria ahadi, kaeni Jerusalem. Kaeni Jerusalem. Neno Jerusalem ni amani, au tafsiri ya Jerusalem maana yake utulivu. Kaa kwenye utulivu, isubiri ahadi. Na muda, kitu cha kwanza cha kufanya ni worship. Na kusisitiza Mkristo, usifanye mambo kipagani, usifanye mambo kwa kukariri, usifanye mambo kiolela. Mungu wetu ni Mungu wa order, ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa amani. Fanya kwa utaratibu. Hebu jambo la kwanza liwe ni worship, imba nyimbo. Kuna watu wengine wanasema mimi sijui kuimba, haina shida, lakini Mungu hajawahi kuchagua sauti. Maana Mungu kinachomwabudu sio sauti yako, kinachomwabudu Mungu ni maneno unayotoa. Na jitahidi utoe maneno. Kwenye worship hakuna lawama. Kwenye worship usiweke maneno ya manunguniko. Worship ni maneno ya kumtukuza Mungu, na ukimuweka Mungu hivyo kamuamplify kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, huwa tatizo lio unalo face na kuwa dogo. Mungu anakuwa mkubwa kuliko Goliati. Mungu anakuwa mkubwa kuliko milima. Hata kama kushoto kuna mlima na kulia kuna mlima, nyuma kuna majeshi ya Misri na mbele kuna bahari ya Sham, lakini kumtukuza Mungu uipasua bahari na kuyaua nyuma majeshi ya Farao. Jifunze kumwabudu Mungu unapokuwa umemaliza maombi yako. Watu wengi wanaabudu tu wanapokuwa wanaomba, wanaabudu hapo tu. Na kwa hiyo kuna umuhimu wa maabudu wakati wa kuomba, lakini kuna umuhimu wa maabudu baada ya kuomba kama alivyofanya Hana. Hilo ni jambo la muhimu la kuzingatia. Lakini jambo la pili kama nilivyotaja ni ukiri chanya wa wazi. Ukiri chanya wa wazi ni Kiswahili ambacho nikiweka hivyo, lakini kinatokana na somo ambao wanafundisha linaitwa Public Positive Confession. Public Positive Confession, yani PPC. Public Positive Confession ni ukiri kwenye public, kwenye jamii, eneo la wazi. Hii sio majigambo, nitakufafanulia. Haya sio majigambo. Unapofanya public confession sio majigambo, ni ina maana yake sana. Hebu kienda kitabu kile cha Luka, na tunajifunza kwa Yesu mwenyewe aliyefanya public positive confession. Ukienda kitabu kile cha Luka sura ile ya 4 mstari wa 14 mpaka 30, atasoma mstari yote, lakini wewe kwa sababu una Biblia yako unaweza kusoma kwa wakati wako. Mimi nafanya hivyo kwa sababu na lengo la kutoa somo fupi ambalo ni rahisi kwa kila mtu kusikiliza. Luka ile sura ya 4 mstari ule wa 14 mpaka 30, nitasoma baadhi ya mistari. Hebu nisome kwa mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya. Hapa lazima ujue historia ni kwamba Yesu alikuwa amepelekwa na Roho Mtakatifu kwenda kuomba nyikani kwa muda wa siku 40. Huyo huyo Roho Mtakatifu akamleta. Biblia inasema Yesu akarudi, Roho Mtakatifu akamrudisha, akampeleka mpaka Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Lakini ukienda mstari ule wa 15, Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote na watu wote.
Yes. Ukienda mstari wa 16 sasa, Yesu anaenda katika sinagogi jingine, ametoka kwenye maombi hapo, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Napenda sana hilo neno, hapo alipolelewa, nitafafanua baadaye. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kumbuka ndo ile wiki katoka kwenye maombi, ndo muda ule mfupi ametoka kwenye maombi ya siku 40. Tuangalie kitu gani anafanya Yesu. Mstari wa 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa. Mstari wa 20, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho. Katika public positive confession kuna mambo yanatokea. Watu watakukazia macho, watu watakutukana, watu watakubeza, watakupiga kama ambavyo utaona baadaye, lakini kazana na confession. Hii sio secret confession, hii ni public confession. Nataka uconfess kitu kwenye public, na nitakuelekeza jinsi ya kufanya, na sasa hivi tuna teknolojia ambazo kusaidia ukaconfess in the public. Mstari wa 21, Yesu akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. This is what I call a public confession. Positive public confession. So kwa nini nimeongeza neno positive? Kwa sababu kuna wengine wana confess vitu negative. Katoka kwenye maombi, bara anajiita mimi maskini wa Mungu. Mtu katoka kwenye maombi, bara anasema ule ugonjwa wangu. Mtu katoka kwenye maombi, bara anasema hii kesi kweli nitashinda. Mtu katoka kwenye maombi, bara anaongea sentensi za kujikatia tamaa. Muda haijalishi umefunga siku 40, haijalishi umefunga siku 30, unapofanya negative confession, unapokiri jambo hasi, unapokiri jambo la unyonge, unafuta maombi yote. Jinsi gani inavyouma ulivyokuwa njaa muda wote, jinsi gani inavyouma ulivyoacha vitu vyote ukaenda kuomba, alafu kwa neno moja tu la sekunde moja unafuta maombi yote, alafu unakuja kulaumu watumishi wa Mungu, wameniombea sioni chochote, nimeomba Mungu asikii. Unaamua kuasi. Mwingine anaacha wokovu, anatukana wokovu, anamtukana Mungu, anaacha kabisa. Ni maneno yako. Maandiko yanasema umetegwa na umenaswa kwa ajili ya maneno yako. Kuwa makini unachokikiri baada ya maombi. So Yesu akafanya ukiri chanya katika mstari wa 21, nitaurudia. Yesu akawaambia leo, napenda maandiko. Yesu akawaambia leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Yametimia. Maneno gani ambayo ametimia? Roho wa Bwana yuko juu yangu. Huyo huyo Roho wa Bwana aliyempeleka, alimpeleka kwa mission maalum ya kumtia mafuta kuja kuhubiri wanyenyekevu. Inategemeana na wewe mission yako katika maombi ilikuwa nini. Unapotoka kiri, unapotoka kiri. Kala tuski viadaza. Hata kama utakiri utaki kuliweka jambo hilo wazi sana, unaweza kukiri katika mafumbo. Hata ukasema lile ambalo Bwana ameniambia katika maombi au niliahidiwa litaenda kutimia. Lengo la hapa nitakwambia kuna kiri wazi. Kuna pepo huo unapoingia kwenye maombi, wao wenyewe wanaenda kwenye jamii. Hili jambo ni la ufunuo wa hali ya juu. Nisikilize, acha uvivu. Nisikilize hadi mwisho. Nikupe hekima maombi katika jambo ambalo napenda kufundisha mimi kwa Kristo ni maombi. Napenda sana kufundisha maombi kwa sababu watu wengi wana knowledge ndogo sana maombi, na maombi ni kitu cha muhimu. Huu ni mstari wa 21. Lakini baada ya Yesu kuwa amekiri, maandiko yanasema wakashikwa na ghadhabu. Mstari wa 22, wakamshuhudia wote wakiyastajabu maneno ya neema. Sasa hapo ndo utashangaa. Kwanza akakubali maneno aliyosema ni maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema huyu si mwana wa Yusufu. Sasa hapo kuna problem. Maneno yanayosema Yesu ni ya neema, ni maneno yamejaa uweza. Maneno haya wanakuambia, maneno haya ambayo umeyanena ni ya kweli kwamba utafaulu mtihani. Maneno haya ambayo umeyanena ni ya kweli kwamba utapata mtoto. Maneno haya uliyoyanena ni ya kweli ya kwamba utapona. Lakini wewe si ndo yule mgonjwa wa kila siku wewe? Lakini wewe si ndo yule unaye disco kila siku, unapata discontinuation kila siku? Wewe si ndo yule ambayo tunamuonaga unakopa kila siku? Lazima watu waseme hivyo. Lakini usiogope, lazima ufanye confession ya public. You must make a public confession and it must be positive. Ukienda katika mstari unaofuata, maandiko yanasema katika ule mstari wa 29 au tuanze 28, wakajaa ghadhabu wote. Kumbuka the same people wanasema amesema maneno ya neema, Amesema maneno yenye nguvu. But the same people sasa wakajawa na ghadhabu. Mstari 28, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia haya. Mstari 29, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka katika ukingo wa kilima. Kalili neno kilima, alafu kalili neno mji. Wakampeleka katika ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Mstari wa 30, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Naomba hiki kipengele nikisitize kwa makini sana. Ninazungumzia jambo la pili la kufanya baada ya maombi. Jambo hili ni ukiri chanya wa wazi, yani public positive confession. Yesu Kristo alipotoka mlimani, yeye misheni yake ya kwenda mlimani au kupelekwa na Roho Mtakatifu katika yale maombi ya siku 40 ilikuwa ni kumwandaa kuja kuhubiri, kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua wote waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sasa alipokuja, kabla ya kuanza hiyo kazi, kabla ya kuyafanya yale alikuwa anakiombea, hakufanya kimya kimya. Au watu wengi wanapenda mambo ya kimya kimya. Hakufanya kimya kimya. Kwa nini alienda kusema wazi? Je, alikuwa anataka kujinadi kwa watu? Je, alikuwa anataka kuonyesha yuko kiroho sana? Je, huyu Yesu wakati anakuja kuongea mambo mbele ya watu alikuwa anataka kujionyesha? Hapana. Kumbuka Yesu wakati yuko mlimani, nikupe ufunuo wa kitu muhimu. Wakati yuko mlimani anaomba, maandiko yanasema siku ile ya mwisho amemaliza maombi, shetani alikuja kumjaribu, na alipomjaribu Yesu akamshinda. Sitaki kurudia mambo yote haya, lakini nichukue tu kwa juu. Yesu akamshinda, na maandiko yanasema Yesu alipomshinda shetani pale, shetani akamwacha kwa muda. Maandiko yanasema shetani akamwacha Yesu, Ibilisi akamwacha Yesu kwa muda. Neno kwa muda maana yake alienda kufanya mashambulizi. Sasa alienda wapi? Nitakupa jibu shetani alienda wapi. Shetani sasa akaja hekaluni. Jambo la ajabu sana. Hekaluni ni mahali, ni sehemu ya kuabudu. I mean, akaja kwenye sinagogi. Sinagogi ni sehemu ya kuabudu. Akaja kwenye sinagogi. Alipoingia kwenye sinagogi akawaingia watu, kwa sababu alijua Yesu akitoka huko ataingia kwenye sinagogi. Kwa hiyo akaanza kupanda roho ndani ya sinagogi. Alipoanza kupanda roho ndani ya sinagogi, anawapandia watu wamchukie Yesu Kristo. Listen, kama shetani anaweza kuja kuingia ndani ya sinagogi, kwenye jengo la ibada, akawaingia waumini ili wamshambulie Yesu, inakuwaje kwamba wewe kwenye maombi shetani ashinde kumwingia bosi wako? Inakuwaje kwenye maombi shetani ashinde kumwingia mama yako? Shetani ashinde kumwingia baba yako? Shetani ashinde kuingia watu wa nyumbani pale? Shetani ashinde kuingia watu wa mtaa? Kwa hiyo Yesu Kristo asingeanza kazi mpaka amfuate shetani pale alipoenda kujibamiza kwa watu, amtoe kwanza ndani ya wale watu. Na njia rahisi ni kufanya public positive confession. Na shetani, kumbuka, alikuwa amemfuata kwenye mlima. Na alipokuwa amemfuata kwenye mlima, maandiko yanasema Yesu akamshinda kwenye mlima. Kuna tafsiri nyingi ya mlima, lakini ngoja nitafsiri leo mlima kama eneo ambalo ni kilima au milima. Ni tafsiri ya majaribu. Ina tafsiri nyingi, lakini ni tafsiri ya majaribu. Kwa Yesu alipomshinda kwenye majaribu kule, alipomshinda shetani akaja kwenye kilima kingine kile ambacho tunakiona katika mstari ule wa 28. Biblia inasema wakajaa ghadhabu walipokuwa wamekaa katika sinagogi. Mstari 29, wakaondoka wakamtoa katika nje ya mji wakampeleka juu ya kilima. Aha. Neno kilima. Kwa hiyo Yesu alimshinda shetani katika mlima. Ilikuwa ni big mountain. Alipomshinda katika ule mlima, Yesu akashinda jaribu lile kubwa. Shetani akulizika akasema, hata kama umenishinda katika hili lile kubwa, na kutafuta katika kilima. Kwa hiyo shetani akaja katika kilima. Kilima inaonyesha ni jaribu dogo. Unaweza kumshinda shetani katika jaribu zito ambalo ulikuwa unatafuta la kazi. Lakini shetani akasema sawa, umeipata kazi, akakuletea kilima katika kazi. Kilima katika kazi kawa nini? Ukashangaa unafanya kazi mshahara ongezwi. Ukashangaa unafanya kazi lakini unapingwa na mfanyakazi mmoja pale. Ni kwamba kile ule mlima mzito wa kutoajiriwa umeondoka, lakini anakuletea kilima. You got my revelation now. Kwa hiyo akamshinda katika ule mlima au jaribu zito, lakini akaja kukaa kwenye kilima, na wale watu waliowaingia ndio watu waliokuja kumtupa chini ya kilima. Yesu akuogopa. Kwa nini Yesu wala akukemea? Nataka nikutie moyo.
Endapo unakuwa umemshinda dubu, endapo unakuwa umeshinda mwana simba aliyekuwa akiwaungurumia kondoo, ukisimama katika upako wa Daudi ambaye alimshinda dubu akamshinda mwana simba, ambapo waliungurumia kuwaua kondoo wa baba yake. Na Biblia inasema Daudi akawachanachana kwa mikono. Usimwogope Goliati. Goliati sio zaidi ya dubu bwana. Goliati sio zaidi ya simba. Goliati sio zaidi ya chui. Goliati usimwogope. Kwa hiyo Daudi alikuwa na ujasiri kumuua Goliati kwa sababu tayari alikuwa ameshaua dubu na ameshaua simba. Kwa hiyo kama Yesu Kristo aliwahi kumshinda shetani katika mlima juu, kama aliweza kumshinda katika ule mlima mkubwa, atashindwaje kuvishinda vipepo hivi katika kilima? Kwa hiyo Yesu, Biblia inasema wakamchukua, alipofanya public confession, wakamchukua kumwangusha katika juu ya kilima. Ule mji ulijengwa kwenye kilima. Kuna wakati mwingi mnajenga kazi juu ya kilima, mnajenga ndoa juu ya kilima, unajenga huduma yako juu ya kilima, unajenga elimu yako juu ya kilima, unajenga maisha yako juu ya kilima. Kilima ni vimetatizo vidogo vidogo ambavyo huwa viishi katika maisha vipo, lakini nataka nikuambie jinsi ya kushughulikia vilima hivi visikulize. Kilima kisikulize, kisikutoe machozi, kisikupe sleepless night, kisikufanye usiwe na raha. Yesu akukemea wala. Maandiko yanasema katika mstari 30, lakini yeye Yesu akapita katikati yao akaenda zake. Katusi balahidia rina sovaadia bohosa katakaradisga viadoza. Akapita katikati yao akaenda zake. Akapita katikati yao. Utakipita hicho kilima, utapita. Kazi moja unatakiwa ufanye, fanya public positive confession. Kwa nini unaenda kuconfess kwenye public? Kwa sababu shetani anakuwahi kwenye jamii, anakuwahi kwenye public, anakuwahi kwa watu, anakuwahi, anaenda kwa watu. Wengine wamo makanisani, wengine wapo majumbani, anakuwahi kukatisha tamaa ili kukuharibia. Na haya mambo yalitendeka baada ya maombi. Wewe unayeomba ukamaliza, hujamaliza. Haya mambo yalimkumba Yesu baada ya maombi, akiwa katika mtiririko wa Roho Mtakatifu, akaendelea kushinda kwa staili. Nataka nikwambie, baada ya maombi nenda kili mbele ya wale watu. Tena wale watu unaoogopa, waambie nina kazi. Umekaa miaka 5, umekaa miaka 7 hujaajiriwa, nenda. Na sasa hivi tuna namna hata ya kuikamata public. Unaweza kwenda kwenye social media si kwa majigambo, hapana. Kama Yesu angekuwa na social media kipindi hicho, ange update, angesema Roho wa Bwana yuko juu yangu na kile ambacho Mungu aliniambia kinatimia masikioni mwenu. Lakini kwa sababu hakuwa na social media, Yesu alienda mbele yao. Wewe unaweza kutumia social media yako ukawaambia watu, ukaweka kwenye status, siku hizi mna status, ukaweka ukawaambia yale yaliyokuwa ninayaombea kwenye mtihani, usiogope. Shida mna aibu, watu mna aibu. Yesu hakuogopa. Huku sio kujidai, huku sio kujigamba, hii sio show off. Ni kwamba ni uelewa wa rohoni kwamba shetani anapokuwa nimemshinda katika mlima, anakuja kwenye jamii, anataka watumie wanajamii kunimaliza, kunikatisha tamaa. Sasa kabla wao hawajaongea kwamba hilo ulioliombea halifanikiwi, kabla na wawai nafanya public positive confession. La dasula kadiva adakatoso. Nasikia kuna mtu hapa, ninahisi kuna mtu anapokea ufunuo wangu na anaanza kufanyia kazi sasa. Tena anaingia kwa pudeti sasa, wala achelewi. Wawai mapepo yaende kwenye vilima, ni vilima afu usivyogope. Dawa ni mbili. Fanya public positive confession. Dawa ya pili, pita katikati yao. Neno kupita katikati yao, ukishafanya public positive confession, usonge nao tena, pita sasa. Wanaongea wanapita, watakomenti vibaya, pita, zipite komenti zao wala usijibu. Wengine wata dislike, pita wala usijibu. Yesu hakuwajibu tena. Alipofanya ile public positive confession hakuwajibu tena. Biblia inasema walipotaka kumtupa chini ya kilima akapita katikati yao. Wanaweza kumtupaje? Kama nilishinda kwenye mlima shetani akanikimbia, utaniangusha kwenye kilima kidogo? Kilima kidogo, jaribu dogo. Maneno tu yako yaniangushe, maneno yako ya dhihaka yaniangushe, maneno yako ya kwamba sitaolewa yaniangushe. Mwambie mtu huyo kwamba maneno yako madogo, mjibu katika roho yako, lakini usimjibu tena. Wewe unachotakiwa kufanya ni kufanya public positive confession. Baada ya hapo unamjibu rohoni tu, upite katikati yao. Hebu waambie watu ya kwamba lile tatizo la baba yangu la muda mrefu la ugonjwa limemalizika leo. Ongea kwa ujasiri. Usipende tu kutumia social media kuongea baba yangu amefariki, naomba mniombee, mnifariji. Wewe social media ni ya watu kukusaidia matatizo. Social media yako ni ya vitu vya ajabu ajabu, kupiga picha za uchi na kuposti. Social media yako ni ya kuonyesha maziwa yako. Upumbavu na upumbavu mkubwa huo. Achana na upumbavu. Posti vitu vya ajabu. Post confession. Na unapoposti confession yako, hakikisha pawepo neno Jesus, hakikisha pawepo neno Yesu, Hakikisha pawepo neno la Mungu. Hakikisha kama kuna mstari wa Biblia unaoendana na wewe. Hata Yesu alisema maneno ya Isaya yametimia. Yesu alirecall maneno ya nabii Isaya aliyoyatamka juu ya mwana wa Mungu atakayekuja, akasema maneno ya nabii Isaya yametimia. Na wewe unaweza kusema maneno ya nabii fulani yametimia, nimetoka kwenye maombi na itakuwa. Maneno yaliyoandikwa haya yametimia. Hakikisha kuna neno Yesu, na ninayasema haya katika jina la Yesu. Sema maneno yako yaambatanisha jina la Yesu. Kama kuna kumtagi katika posti yako, wa kwanza ni Yesu Kristo. Mtagi pale kwa njia ya maneno yako ya kwamba maneno haya yanatimia. Acha kwenda kwenye social media kuongea vitu vya ajabu ajabu visivyokuhusu, ambavyo kuongeza imani, havikuongeza nguvu ya Mungu, havikuongeza Ukristo. Waachie wengine wapagani. Wewe uliokoka, tamka pale, sema maneno haya ambayo nilikuwa nimeambiwa na Mungu. Ndoto hii niliyoota wakati wa maombi, ndoto hii niliyoota miaka mingi imetimia. Wakati Yesu anasema maneno haya yametimia, haikuwa hajafanyika. Alisema by faith. Alikuwa hajahubiri maskini habari njema wala Yesu alikuwa hajaenda kufungua waliosetwa, alikuwa hajaanza kazi, lakini akasema yametimia. Hakusema yatatimia, alisema yametimia. Alisema katika present tense, hakusema katika future. Kwa hiyo sema kwa ujasiri hivyo. Maombi yanaambatana na public positive confession. Nina imani mahali uliko umeelewa. Sasa tukienda katika sehemu ya tatu, ambayo ni jambo la muhimu la kuzingatia baada ya maombi. Jambo la muhimu la kuzingatia baada ya maombi, sehemu ya tatu ni ile ambayo nimesema. Sehemu ya tatu ni ile ambayo nimesema, karuskava atomanzo andikatosa lidatusa roshkava antokopladiski vya andara adus raduskava anto shikenda aradiski vya doza ranu sakatuskava antaradiski da azubra aduza radosako public confession. Nataka kutoka kwenye pointi nashindwa. Mungu akupe kunena, akupe ujasiri wa kunena, akupe ujasiri wa kunena, usiogope tena kwenye public, sehemu ya wazi, sehemu ya watu. Usiogope atakapopeleka kwenye kilima. Kama ulishinda mlima, uweze kushindwa na hiki kilima, utapita katikati yao. Pita katikati yao, nenda zako. Namba tatu ni tendo la kuchagua. Tendo la kuchagua. Baada ya maombi, tendo la kuchagua ni nini? Jambo muhimu. Luka 6:12-13. Luka 6:12-13. Maandiko yanasema katika Luka 6:12-13, ikawa siku zile aliondoka kaenda mlimani ili kuomba. Alikuwa ni Yesu huyu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kuna neno akachagua. So Yesu alispend the whole night, yani overnight. Yesu alispendi usiku mzima. Alipospendi usiku mzima, maandiko yanasema alimaliza ule usiku akiomba. Alafu ilipokuwa asubuhi, maandiko yanasema akaja akachagua wanafunzi. Akaja akachagua wanafunzi. Akaja akachagua wanafunzi. So maombi yake haya yalikuwa ni ya usiku kucha, na alipoomba usiku kucha akaja akachagua wanafunzi. Unapokuwa umeomba, katika jambo la tatu ni kuchagua. Kuchagua maana yake nini? Kuchagua, unafanya choice. Unapokuwa umemaliza maombi, umefanya maombi umemaliza, nenda. Kwa mfano ulikuwa unaomba, unahitaji Mungu akupatie pesa. Sasa inategemea na Mungu anakupa ufunuo gani na unaitaka pesa kwa namna gani. Kwa mfano, nahitaji kupata pesa lakini nahitaji ajira. Ebu nenda maeneo ya ajira wanapotangaza kazi, hata usipoingia ndani ukasimama nje. Haya ni matendo, nafundisha watu matendo ambayo ni ya imani, ambayo ni kama unakuwa kama chizi. Na Ukristo huwa anafundisha usipofanya matendo yanayofanya kama kichaa, bado hujaokoka vizuri. Kwa maana katika Isaya inasema njia hii ni njia ya uzima, waipitao yaonekana ijapokuwa waonekana wajinga hawatapotea katika njia ile. Unapopita njia ya uzima, isipofika level ya kuonekana kama mjinga, ujue bado hujaokoka vizuri, bado una aibu aibu, bado unaogopa ulimwengu. Lakini mtu anayeokoka kiasi cha kufanya mambo kama chizi, huyu anakaribia kupata muujiza wake. Biblia inasema kuchagua maana yake nini? This was crazy. Yaani Yesu anaenda kuomba afa asubuhi anasema wewe Petro nifuate. Kwa wale ambao mnaangalia hata filamu jinsi inavyoonyeshwa ya Yesu, anafika kwa Mathayo anamwambia Mathayo nifuate. Anamwambia Mathayo yuko forodhani.
Kwa lugha ya mfano ya Tanzania ningesema Mathayo ni mfanyakazi wa TRA, anakuja tu anamwambia nifate. Mathayo anaacha fedha. Jasipige hesabu leo katika serikali mtu anafanya kazi ya forodha au TRA, alafu anaambiwa nifate, maandiko anasema akaacha mfuko, hatujui nani aliiba zile pesa. Ni jambo la hatari, ni kama uchizi fulani hivi. So lazima ufanye vitu ambavyo si vya kawaida. Kwa mfano nimetolea mfano unatafuta kazi na unajua kuna makampuni fulani unaweza kufanya kazi. Nenda usimame pale nje, haina haja kuingia ndani. Sema wewe unaingia katika kampuni, nitajiriwa hapa soon. Matendo ni kuchagua kwa njia ya imani. Kuchagua kwa njia ya imani. Unatafuta gari, nenda kwenye showroom, angalia magari, repoint gari, sema hili ni gari langu. Ni jambo ambalo ni kama uchizi, lakini nataka nikwambie wewe ambaye unapinga ninachokisema, bado hujaokoka, bado una imani, bado una roho ya Yesu. Unafikiri kwa ni rahisi Yesu kuja asubuhi na kusema wewe Petro nifuate? Unafikiri kwa ni rahisi kuja asubuhi na kusema wewe Yuda wewe nifuate? Hakuna maswali watu wanafuata, ni imani ya kiwango gani? So baada ya kuokoka you have to make a choice. Chagua. Chagua kitu, point out kitu unachokitaka. Nahitaji hiki, nahitaji hiki. Baada ya maombi, so kuomba na kukaa tu. Unachukua step ya imani ya kuchagua. Lakini nikienda na namba inayofuata ambayo ni ya mwisho katika somo langu la siku ya leo, kutoa sadaka. Baada ya maombi unapaswa kutoa sadaka. Kitoma kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 4. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kornelio, na palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono ya waziwazi kama saa 6 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema kuna nini? Bwana akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo huyu alikuwa akiomba na akiambatanisha na sadaka. Alikuwa akiomba, ndio maana maandiko anasema sala zako na sadaka zako, maombi yako na sadaka zako. Nataka nimalize kwa kusema unapomaliza maombi, yawe ni ya mkesha au maombi yoyote, zingatia hili. Zingatia hili. Huwa nalifundisha sana kanisani. Zingatia hili. Sadaka ndiyo inayofanya ukumbusho. Labda nikusaidie. Maombi kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema yalichukuliwa maombi ya watakatifu yakachanganywa pamoja na uvumba, na Mungu akayatupa yale maombi duniani kama silaha, akawapiga maadui. Kwa Mungu anachukua maombi kama kupiga maadui. Biblia inasema yanapochanganywa na uvumba yanakuwa ni manukato mbele za Mungu, alafu Mungu anawapiga maadui wa wale waombaji. Sasa maombi kazi yake ni kufanya vita au kwenda kutimiza haja. Lakini maombi ili yafanye reminder, ili yafanye alarm mbele za Mungu, maombi yanatakiwa ambatane na sadaka. Sadaka inafanyaga kumbukumbu. Kazi ya sadaka ni kufanya ukumbusho mbele za Mungu. Umemaliza maombi ya siku 7, maombi ya siku 21, 14, 40. Mungu anahitaji kumbukumbu. Haina maana Mungu anasahau, Maana yake ni katika utaratibu wake aliojiwekea kwamba kitu kitakachomuinua atende ni sadaka. Ndio maana Yesu alitoa damu yake, na ile damu yake inahesabika kama sadaka. Damu ya Yesu inahesabika kama sadaka. Kwa hiyo sadaka ya Yesu ni damu yake. Ndio maana maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema hata sasa. Damu ya Yesu inanena mema hata sasa. Neno kunena maana yake inatamka. Damu ina uwezo wa kutamka kama sadaka. Niachana na neno damu nije kwenye sadaka, kwa sababu na damu na yenyewe ni sadaka. Wewe sadaka yako sio damu, ni vitu vya kushikika kama mali na vitu vingine. Damu huwa inanena, damu huwa inanena, damu huwa inatamka. Sasa kama Yesu alitoa damu kama sadaka, alafu ile damu inaendelea kunena machoni pa Mungu, kwa lugha nyingine inamkumbusha ya kwamba wanadamu waokolewe, inamkumbusha wanadamu watakaswe, inamkumbusha wanadamu Mungu asiwapige kwa ghadhabu kwa sababu wamefunikwa na damu ya mwanae. So sadaka yako unayotoa na iwe ni sadaka nzuri. Jaribu kuchukua sadaka nzuri, usichukue kwa mazoea tu. Chukua sadaka nzuri, sadaka kubwa ambayo inalingana kile unachokiomba, na imguse Mungu na ifanyike kuwa ukumbusho, na sadaka hiyo itoe. Tafuta watu katika jamii wasiojiweza, tafuta watu wape sadaka. Nenda mtaani, toa sadaka, toa vitu, toa nguo, toa mali, Toa vyakula viambatane na maombi yako. Unaposoma Biblia uisomi kama gazeti, unaisoma ili utende kilichoandikwa. Kama Kornelio alitoa sadaka ikaambatana na maombi, ndio Mungu akasikia. Sometimes usikilizwi ni kwa sababu uambatanishi na sadaka. Lakini zaidi tafuta madhabahu ya Mungu. Tafuta kanisa lolote ambalo unaamini ni madhabahu sahihi ya Mungu. Weka sadaka yako kwenye madhabahu na utamke kwamba Mungu, sadaka hii ikanene mema machoni pako. Basi ikiwa utafuatilia haya, Mungu akubariki sana na akutendee mema, na zaidi ya yote uliyoomba akupe zaidi ya uliombavyo, akutendee mema na kubariki kwa jina la Yesu. Na bariki roho yako ya maombi, na zaidi naomba roho ya maombi zidi ndani yako. Maombi, unapomaliza maombi fulani katika maisha, yawe siku tatu au kadhaa, sio mwisho wa maombi, utahitaji kuomba tena. Ile nguvu ya kuomba tena ingie ndani yako. Ile nguvu ya kuomba tena ingie ndani yako. Ile nguvu ya kuomba tena. Hakuna muda wa kupumzika kwamba tutapumzika hatutaomba. Hata kama unapumzika kwa kitambo na unaweza kupumzika maombi ya kufunga, lakini maombi ya kuomba kawaida ni kila siku. Tunaomba kila siku. Tunaomba kila siku. Mungu akutie nguvu. Na wale mnaoshindwa kufunga, Mungu awatie nguvu ya kufunga. In the name of Jesus Christ. Endelea kupokea neema na Mungu akubariki. Mpaka wakati mwingine tutakapokuwa na somo jingine. Shalom.